Chuma kinaanzia kwa jamaa mmoja hivi anaitwa Moses. Muda huo alikuwa anamtafuta manzi yake anaitwa Zafa, lakini cha ajabu alikuta magari yametelekezwa na hakuna ushahidi wa kuanzia. Alijaribu kupiga simu lakini simu iliita ndani ya gari. Upande wa pili kuna binti hapa amekurupuka, haelewi alipo na amefungwa pingu. Hakuwa mwenyewe, japokuwa alijaribu sana kuomba msaada lakini alikosa. Alibaki anatazamwa tu na Taka ambaye alikuwa anafurahishwa sana na tukio ambalo linaendelea mule ndani. Sasa turudi nyuma kidogo tumjue Zafa ni nani na ilikuwaje kwa pale. Na je, Taka ni nani na vipi kuhusu yule binti na uhusiano wake na Moses uko vipi? Sasa mzigo unaitwa Dangerous Animal wa mwaka 2025. Twende pamoja. Huko Australia kulikuwa kuna kapo fulani hivi, George pamoja na Hatha. Hawa ni watalii, lakini hapo walikuwa mapumzikoni, hivyo waliamua kutoka kujivinjari mandhari ya baharini. Walikutana na Dave na aliwaambia kwamba inawezekana ikawa ni mara yao ya mwisho kuwa pale, yani ni safari yao ya mwisho, lakini hawakumuelewa kabisa. Anakuja Taka ambaye huyo ndio ambaye anawatembeza watalii baharini. Alimuuliza Mr. Gu maswali machache na alimjibu bila kujua lengo lake. Walikubali waongozane pamoja. Wapo safarini, Taka anaanza kushare story yake na ukaribu wake na Papa, yani walimwachia hadi kovu, lakini kwake ni marafiki wazuri sana. Walitaka kufanya jambo la kutisha kidogo na Hatha hakutaka kabisa, hivyo ikabidi wamshawishi kihisia zaidi. Wakaimba na kufurahia, kisha wakazamishwa ndani ya maji. Mazingira yalikuwa poa sana na papa walikuwepo wa kutosha kila sehemu. George akawa faraja kwa Hatha na wakafurahia sana pamoja. Wamerudi kwenye boti kwa furaha zote, lakini ghafla Taka anamchoma George na kumtupia baharini. Siku inayofuata tunakutana na huyu mrembo hapa anaitwa Zafa. Muda huo alikuwa anafurahia maji. Baadaye amezama katika duka moja hivi anakutana na Moses. Anaulizia kifaa fulani hivi kwa ajili ya gari yake, lakini aliambiwa havipo tena pale. Akamuuliza Zafa kama anavifahamu, lakini alimwambia hajui chochote kile. Ametoka pale anaelekea kwenye gari yake, anakutana tena na Moses na anamuomba lifti. Zafa alikubali. Japokuwa kwenye gari Moses alikuwa ni mropokaji sana. Wamelifikia gari la Moses, yani Zafa hakuamini kabisa, maana alikuwa ni jamaa ambaye anaonekana kama ni tapeli tu, hakuwa mkweli. Zafa akaanza kuhoji na Moses alijibu, kisha wakafahamiana fresh tu. Akamwomba Zafa amsaidie kukokota gari lake mpaka nyumbani. Ila sijui hata unajua siri kiasi gani, lakini walipeana shukrani ya kipekee sana. Lakini katika tukio Zafa alitupa nje funguo ya gari ya Moses huku akiendelea kujuana zaidi. Baadaye Moses amezama jikoni anampikia mrembo, lakini ni kufumba na kufumbua tu gari yake nje haipo. Wakati huo Zafa yuko zake beach anapunga upepo, lakini anagundua kwamba alisahau kuokota ile funguo aliyoitupia nje wakati ule. Akaanza kuranda kutazama funguo kwenye gari za karibu. Anatokea Taka na kumpatia funguo inayoendana kabisa na gari ile ya Moses. Anarudi anapokea SMS kutoka kwa Moses. Aliuliza kwa nini umeondoka na kama wataweza kuonana tena. Zafa akataja location yake ila hajamaliza, ghafla anavamiwa na Taka, anamteka na kumjaza kwenye truck yake, kisha akasepa naye akiwa hajitambui kabisa. Alimpeleka eneo fulani hivi ambalo pia hatulijui ni wapi. Kisha ndo tunarudishwa sasa katika tukio lenyewe, Moses alipokuwa anamtafuta bila mafanikio. Tuendelee tulipoishia sasa. Pale walipo Zafa aliona jina lingine ukutani, akajua kuwa huu mchezo ni wa mazoea kabisa. Wako ndani, Zafa hatulii kabisa, na wakati huo Hatha akashakata tamaa, maana akakaa pale muda mrefu kidogo. Lakini Zafa aliapa kwamba hatofia pale. Moses anazurura barabarani, anaona ile gari ya Zafa, alistaajabu sana, akaona aende akatoe taarifa polisi kuhusu kupotea kwa mpenzi wake. Kwa kuwa hapakuwa na taarifa nyingi za kutosha, walishindwa kabisa kuandika kesi. Upande wa pili, Hatha alijilaumu sana, kama angemsikiliza mama yake asingemkuta hayo, lakini alikaidi na kumfuata George. Zafa naye alielezea kuwa amekuja Australia kuenjoy na kukimbia kero za kwao, lakini hatofia pale kizembe. Akapata wazo la kutumia waya kwenye brazia zao kuweza kufungulia zile pingu ambazo ameweza kufungiwa. Aliweza kuitoa, lakini kabla hajafungua pingu akaingia Taka na kuwapa chakula. Kuna dawa aliwaekea na ndio maana alipoondoka tu walijikuta wanasinzia kabisa. Taka amerudi akabeba waya alafu akawaangalia jinsi gani wanavizima pale. Wanazinduka, Hatha ndio kawa mfano, huku Zafa akishuhudia unyama wa Taka. Alimwachia Hatha kwenye maji yaliyojaa papa wakali sana, huku akifurahi kurekodia nyakati za mwisho za binti huyo. Zafa alilia sana mpaka akazimia. Aliporudi ndani akaandika jina la Hatha kwenye ukuta. Hapo ndio akaja kujua kwamba kuna watu wengi sana waliuawa katika eneo hilo. Sasa huyu mwamba kisha rekodi, anatengeneza CD na anahifadhi katika kabati maalum. Siku inayofuata Moses yuko zake baharini, lakini anashindwa kufocus, anajikuta katika dimbwi la mawazo. Alikuta kifaa cha Zafa kikiwa kiko nusu, akahofia labda alipata ajali huko baharini. Wakati huo Taka ameleta breakfast kwa Zafa ambaye aliishia kumtukana sana. Taka alimtishia sana, lakini Zafa aliendelea tu kumtukana. Ilibidi Taka atoke zake nje. Usiku Taka anakula huku anatazama video zake, kisha akatengeneza injection. Amekuja kumchoma Zafa, lakini anawahi kumshambulia na kugonga kichwa chake katika kitanda. Zafa amebeba funguo, lakini ghafla anazuiliwa. Kwa hiyo haraka sana akaanza kuchanja mbuga. Akimbilia juu, lakini alichomwa na sindano. Amefika control room, hakuna msaada kabisa wala signal yoyote ile. Anaona boti kwa mbali sana, lakini hana msaada, maana sauti ya mziki ilikuwa kubwa kuliko. Anakuja Taka, Zafa amebeba kamera akazama nayo kwenye maji, lakini alijikuta anashindwa kuendelea kuogelea kwa sababu ya ile sindano ambayo aliweza kuchomwa mara ya kwanza kule na Taka. Kwa hiyo Taka alimvua kama samaki.
Asubuhi polisi wanafanya upelelezi wao, lakini hawaelewi kabisa. Sasa Moses amepata wazo, akadownload application fulani hivi kuhusiana na mambo ya baharini, na pale akaona truck ya Zafa ikipita usiku mmoja kabla hata ya tukio. Alipoizumu ile gari aliona ina logo fulani hivi ambayo nayo pia aliisearch. Alijaribu kumpigia muhusika lakini hakupokea kabisa. Zafa alijaribu kupiga ukunga lakini safari hii alikazwa barabara. Supermarket Taka alinunua kamera mpya. Akiwa yuko njiani anarudi, foleni ilikuwa ni kubwa sana, kwa hiyo alikuwa amekwama katikati ya foleni. Akiwa pale anamuona mrembo mmoja anapita, alivutiwa naye sana kwa shughuli zake. Wakati huo Moses alipata location ya eneo husika. Amefika pale amekuta mazingira hayaelewi kabisa. Alitaka kuondoka lakini aliposikia kelele ndani akavunja mlango na kuzama ndani. Kelele zilimpeleka moja kwa moja mpaka ndani ya chumba alichokuwepo Zafa. Akamtoa plasta mdomoni na akamwambia awaite polisi haraka sana. Akatoka nje mbio kutafuta internet lakini anazuiliwa na Taka. Alichakazwa sana Moses, lakini alipojaribu kufanikiwa kummaliza Taka alishambuliwa na Dave. Japokuwa alimsaidia lakini pia aliishia kuuawa tu. Mbwa alibweka sana, kwa hiyo Taka alimfukuza na kumfungia ndani. Kisha akapanga aende eneo tofauti kabisa na pale. Moses ameamka anajikuta ni muhanga pia. Wakiwa pale waliongea mengi sana pamoja na Zafa. Alimwomba msamaha kwa yale yote ambayo alimfanyia Moses, na alichokiwaza yeye ilikuwa ni kuondoka pale akiwa yuko salama kabisa. Asubuhi Taka amewatoa nje, kisha Moses akafanya ndo chambo mbele ya Zafa. Zafa aliomba sana Moses aweze kuachiwa, lakini alitumbukizwa majini bila huruma. Papa amefika pale, Moses ikabidi achune, yani ikabidi atulie kama hayupo, wakamzingira na kuondoka zake. Alipoona hajafanikiwa akamchoma kisu ili mradi damu iweze kuwavutia tena papa. Bahati nzuri helikopta ambazo zilikuwa zinaendelea na uchunguzi zikafika eneo lile, kwa hiyo akaacha zoezi lake. Moses anatokwa na damu nyingi sana mpaka Zafa anahofia kwamba atampoteza eneo lile. Akajitahidi kujikwamua lakini ghafla anaingia Taka akiwa kejeli, kisha akaondoka zake. Zafa ikabidi afanye maamuzi magumu sana. Taka anakuja tena kutazama, anashangaa kuona ndani ni peupe, yani hakuna mtu hata mmoja. Hapo hapo Zafa anatoka na kubana mlango kwa nje. Taka akafungua mlango kwa funguo za siri kisha akazima taa za meli ile. Mfatano sasa, yani Zafa alidhamiria kabisa kuondoka pale. Ametoka nje kuwasha taa, anamtazama Zafa jinsi gani anavyokata mawimbi, yani anakaribia sehemu kwenda kupata msaada, anamchukua haraka sana na kumrudisha tena ndani ya boti ile. Safari hii aliona Moses awe mtazamaji tu, lakini Zafa auliwe pale. Papa akatokea, lakini Zafa alijitahidi sana kuwakwepa. Taka akapata wazo la kuwatia hasira papa, na hapo hapo Zafa akapata upenyo wa kuweza kupanda juu, lakini kwa bahati mbaya alianguka ghafla. Ndani ya maji ni uso kwa uso, lakini ananusurika kwa mara nyingine. Anapanda tena kwenye ile boti na kumdondosha Taka ndani ya maji. Akatokea papa mkubwa sana na kukatisha uhai wa mchizi huyo, huku kamera yake ikiendelea kurekodi na kila kitu kilirekodiwa pale. Zafa pia alitumbukia majini, lakini aliweza kujiokoa na kuonyesha ishara ili mradi aweze kupata msaada. Moses ameishiwa kabisa nguvu, lakini Zafa aliomba sana ajikaze, maana yeye ndio kitu pekee alichobakia nacho. Mzigo unaishia hapo. Hii ni Danny Movie Recap. Mimi ni Queen of Recap. Till next time. Ciao.